2017, zawadi yake ni shilingi 600,000, 300,000. Takbir! Takbir!
Mzee Mwinyi ameyasema hayo katika mashindano ya kuhifadhi Qurani tukufu yaliyofanyika katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam, ambapo amesema kuhifadhi Qurani ni sifa mojawapo ya mtu kuwa imamu katika msikiti.
Msahafu huo wenye maneno ya Qur'an ya juzuu 30, kuyajua hayo na kuyakumbuka yalipo na majina yao si kazi ndogo, lakini hiyo ndio kazi inayofanywa na vijana wetu, kwa kuanzia vijana wadogo wadogo wa miaka 3 na miaka 4. Alhamdulillah.
Tumewaona wengine vijana wakubwa zao walikuwa wamehifadhi juzuu 20 na juzuu 30, na wote hawa wamefanya kazi kubwa.
Naye Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salim amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kuishi kupitia Quran, kwani kufanya hivyo lengo la kuhifadhi Qurani litafikiwa.
Hatutarajii kwamba kijana aliyehifadhi Qur'ani akakosa maadili. Ad-dinu khuluqun, dini ni maadili, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifiwa na hiyo Qur'an kwamba dini ni maadili.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya Almanahilu Irfan Islamic Center Maalim Sud Musa na Migomba amesema lengo la kuandaa mashindano hayo ni kuwajengea uwezo watoto na vijana kuhifadhi Qurani tukufu.
Mzuri ahifadhi Qurani, mtoto awe na tabia nzuri ahifadhi Qurani, kwa sababu mtoto akimjua Mungu hawezi kufanya mambo machafu, lakini mtoto asipomjua Mungu yani anakuwa mwepesi sana kukimbilia katika mambo ya maasi.
Mashindano hayo ya kuhifadhi Quran kwa juzuu 1, 10, 20 na 30 yameandaliwa na taasisi ya Almanahil Irfan Islamic Center na yamewashirikisha wanafunzi wa madrasa mbalimbali kutoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo mshiriki Juma Hamisi Suleiman kutoka Pwani alishika nafasi ya kwanza, Yahya Ramadhan Fimbo kutoka Dar es Salaam nafasi ya pili, na Abdallah Saidi Ali kutoka mkoa wa Mjini Magharibi akishika nafasi ya tatu. Kutoka Dar es Salaam, Amina Juma wa ZBC.